Karibu tena katika kipindi cha leo, na leo tutakuwa tukiangalia jinsi ya kupata TIN ambayo umeisahau. Yaani uliwahi kutengeneza TIN lakini ukawa umeipoteza, kwa hiyo ukumbuki namba yake na wala hauna cheti. Leo ndivyo tunavyoenda kuangalia kupitia mfumo wa TRA IDRAS. Kama kawaida utaingia kwenye website yao ambayo ni taxpayerportal.tra.go.tz. Hiyo ni website yao. Ukiingia hapo itafunguka na itakupeleka moja kwa moja kwenye mfumo wa TRA, na hapa tayari utaona ni login alafu na registration. Sisi tutaenda kwenye registration kwa sababu hatuikumbuki namba, kwa utaenda kwenye TIN with application with NIDA, kwa utajaza namba ya NIDA na utajaza namba ya simu hapo chini, kisha tutabonyeza proceed na itafungua kama unavyoiona hapo. Bado ina load kuleta taarifa, kwa hiyo tutaisubiria. Baada ya kuwa imekamilisha, itakuletea namba yako pamoja na sehemu ya kujaza OTP. Watakuwa wamekutumia message kwenye simu yako, kwa hiyo utajaza ile OTP hapa kama unavyoona itajazwa. Na baada ya kuwa umejaza OTP utaenda verify OTP, pia ita verify, utaisubiria imalize. Baada ya kuwa imemaliza, itakuletea ukurasa huu tena na itakuletea message: TIN inayohusishwa na NIDA iliyoingizwa tayari ipo kwenye IDRAS. Tafadhali ingia kwa kutumia nenosiri kwa muda ulilotumiwa kupitia SMS na email. Kwa hiyo ukiingia kwenye email au kwenye SMS yako ya namba ya simu utaona hiyo email ambayo ni IDRAS, na itakuwa imekuwekea TIN pamoja na temporary password. Kwa hiyo utachukua TIN utajaza na utachukua hiyo temporary password utaweka. Kwa hiyo utaenda sehemu ya login, utaweka TIN yako na temporary password, kisha uta login na itakuletea ukurasa mwingine ambao ni wa ku create password nyingine ili uweze kuendelea. Na baada ya kuwa umekamilisha utaconfirm na tayari utakuwa umetengeneza password yako na utalog in ili uweze kuendelea. Kama utapata changamoto yoyote, wasiliana na sisi kupitia email yetu ambayo ni wemawako94@gmail.com.